Niambie mke wangu.
Yaani mume wangu nimeongea mpaka nimechoka.
Ndio.
Tatizo lako hutaki kunisikiliza. Kila siku nimekuwa naongea jambo moja. Tuame, tuame. Maana ushakuwa sasa ni wimbo wa taifa. Tuame, tuame, hutaki kunisikiliza. Kila siku mara madalali wanakusumbua. Hivi ni kweli jamani? Mimi nimechoka. Nikisema nimechoka kukaa kwenye nyumba nimechoka mume wangu. Mama mwenye nyumba anagubu hatari ya Mungu. Nakwambia muda wote roho juu juu kama tunakula tambi. Jamani hapana, mimi siwezi. Mwenye nyumba hataki kulipa hela umeme, mwenye nyumba hataki kufanya usafi. Ukimuuliza mimi mwenye nyumba. Mwenye nyumba yeye umejenga nini? Umejenga gorofa kwa kijumba gani hicho? Lakini anatufanya sisi tunaishi sisi kama nyumba inataka kuwaka moto muda wote. Ah, nimechoka kwa kweli. Kama haiwezekani bora tu uniambie. Mimi niondoke nyumbani kwetu. Utafute madalali upate chumba, ukipata uniambie bwana mke wangu nimepata chumba. Mimi nitakuja nafikia huko ulipohamia. Lakini sote na mimi kuendelea kukaa kwenye hii nyumba. Kama nipo jehanamu. Ah.
Basi mke wangu sana mtoto. Punguza munkari kwanza. Lakini acha nikwambie kwanza kitu kimoja kabisa. Wewe mwenyewe unajua ni kwa kiasi gani mimi nakupenda. Mimi napenda kila siku nikuone una furaha. Unaona bwana? Ukiona vitu vingine vinashindwa kuifanya kwa wakati, ujue ni vitu ambavyo vinakuwa viko nje ya uwezo wangu. Lakini kitu ambacho mimi nakiweza mke wangu, mimi siwezi kukubali wewe unung'unike kila saa. Mimi sipendi kwa unajua jinsi ninavyokupenda. Mimi na wewe tumetoka mbali sana, nimetoka mahali mimi. Yaani bado nakupenda kiufupi. Umeona bwana? Alafu kitu kingine ambacho mimi binafsi na mimi naumia, sema hujui mimi mtoto wa kiume siwezi kulia kama mtoto wa kike. Umeona bwana? Kitu ambacho naumia ni haya maisha unayoishi na mama mwenye nyumba wako.
Nimechoka.
Unaishi kama unaishi na mke mwenzio bwana, mnapita mnapigana vikumbo mpaka mimi niko kazini muda mwingine mke wangu nimemwacha nyumbani kwa, lakini sina amani kabisa najua.
Yaani tunaishi kama tuko vitani.
Ndio. Kwa hiyo nimeshahangaika sana. Natafuta dalali wa kwanza akanizingua, dalali wa pili akanizingua. Lakini hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi tayari nimeshaonana na dalali Momba, mzee Momba pale juu. Nimeshaongea naye tayari na hivi leo kaniambia tukaonane, anipeleke kwenye nyumba nyingine ambayo
Kwa hiyo ina maana hiyo nyumba ipo, si ndio? Au?
Kwa mjibu wake anasema nyumba ipo. Umeona bwana? Kwa mke wangu sio na wasiwasi. Hapa mimi nikitoka hapa sasa hivi naenda kwa dalali Momba akanionyeshe nyumba. Ikiwezekana hata leo au kesho tunahama muda wowote, kwa sababu kama tukashapata chumba ila kwa hamna haja kuendelea kukaa hapa mama watoto.
Sasa mume wangu, kwa nini sasa hivi hapa usiinue miguu yako ukaenda huko? Ili tujue tupate uhakika. Wakati unaenda huko mimi napika. Ukirudi chakula kimeiva tunakula. Tunajua je, chumba tumepata au vipi? Kama hatujapata tuendelee kutafuta. Kama tumepata tuanze kufanya mpango wa kufanya kuondoka.
Hilo sikupe shida mama watoto.
Au unaonaje mume wangu?
Unajua sana ninavyokupenda mke wangu.
Nakupenda mume wangu jamani.
Si unajua bwana mimi kwako sipindui mama watoto. Eh? Wewe ndio kila kitu kwangu bwana mke wangu eh?
Nakupenda sana mume wangu, yani unanisikiliza.
Sema wewe nawe unajua jamani kunipeleka pote mama watoto eh? Unapenda kudeka.
Ah, ujue nikwambie kitu.
Wewe na ushakuwa mkubwa bwana.
Sasa nisipodeka kwako ukadiki kwa nani? Lazima nitikise kidogo kibiriti.
Kweli eh?
Eh.
Kweli kwa nitikiza. Nesa, Vanessa wangu. Hicho cha kupendea mke wangu hicho.
Eh.
Mimi napenda kwangu unadeka eh?
Mm.
Yaani mpaka majirani pembeni wanakuona kwa na mimi wakuonee wivu.
Nafurahi. Si ndio maana mama mwenye nyumba anakasirika.
Umeona bwana?
Kwanza anakasirika nini?
Kweli eh?
Anaona kila anavyojaribu mimi nitoke kwenye nyumba, mimi sitoki, nimegangamala, nimeshikilia kuta zote mnaambiwa.
Wacha. Wacha.
Hey, mpaka anajiuliza mtoto kabila gani? Yaani hapa ananitafuta kupata kujua kabila yangu. Hey, na anipate nakwambia mume wangu.
Wacha. Atakupata. Yule mtu
Akaanza kuniuliza kwani kabila gani? Eh, mimi kabila gani inakuhusu nini? Ndugu yangu anataka kunihamisha nchi. Hey.
atakuweza wapi mtoto umebarikiwa kila idara.
Eh, tutaweza wapi mwenzangu?
Sasa mke wangu sikiliza, acha mimi niende.
Basi sawa mume wangu.
Nasikia? Acha mimi nikuache, niende nikaangalie nani wa dalali bwana.
Mm.
Ah.
Ah.
Haya bwana mama toto. Sawa, acha mimi niende basi. Sawa, nisicheleweshe muda.
Ah. Basi poa mume wangu, bye.
Haya, ubaki salama bwana. Nakuja lakini sio mrefu.
Haya mume wangu.
Haya, baadaye bwana.
Haya. Ni nyumba kichefuchefu. Tunahama mchana kweupe. Maana humu ndani kila saa kelele, kero. Ukipita huku kipepsi, ukipita huku kifanta, ukipita huku kimirinda. Mwenzangu yeye ni vita vita, si vita vya maji maji, si vita gani ambavyo haviishi humu ndani. Bora tu tuhame kwa kweli.
Mimi bwana nimekuja na jambo langu ndio ile la juzi, si jana ile.
Nimekuona jana.
Umeona? Kama nilivyokuambia bwana, nataka chumba.
Ndio.
Na chumba chenyewe nataka chumba ambacho angalau kitakuwa kwanza ni kizuri, pili kisiwe na fujo fujo, kelele kelele, vurugu vurugu za hapa na pale, kwa sababu chumba ambacho mimi nataka kuhama sasa hivi kina mavurugu, kina makelele na vitu kama hivyo ambavyo nimeongea hapa ndivyo vinavyopelekea mimi mpaka mimi kutaka kuhama, kwa sababu mimi na mke wangu hatukai kwa amani.
Sawa. Ndio.
Bwana, kwa hiyo natamani kupata chumba ambacho kitakuwa kina sifa kama hizo ambazo mimi nimekuambia Bwana Momba.
Hilo kaka umepata omba lingine.
Sawa.
Na ndugu yangu mimi maarufu sana hapa mjini. Ana majumba kede kede.
Sawa. Nashukuru. Sawa.
Tutakupeleka kwenye nyumba moja kwake kule.
Ndio.
Ina vyumba vya nje. Ni sehemu moja tulivu mno. Safi na uwanja mkubwa, nyumba ina umeme, nyumba ina maji, nyumba ina uwanja mkubwa, nyumba ina sehemu ya kutaka kufuga bata, kuku, njiwa, kazi kwako.
Okay.
Unataka kukifanya pale kazi kwako, lakini kwa tuongee mawili mawili ndugu yangu. Hivi je, ina usumbufu ipo lakini naona kwa nasumbuka tu hivi hivi.
Sasa mzee Momba sana nafanya kazi bwana ndugu yangu. Wewe sikiliza, wewe niambie, kwani wewe unataka kiasi gani?
Ah, mimi nataka nyingi ndugu yangu, wewe wangu roho ya Mungu 20 tu baba.
Mzee Momba bado umeua. Mzee Momba bado. Ushindi parefu bana, upunguza bana.
Ah, sasa nipunguzie unene au ule urefu?
Wewe punguza, ni nyingi sana, punguza ukubwa.
Basi 10 haya, potelea mbali. Wewe wangu eti roho ya Mungu. Tukotoka mbele kwenda karibu.
Momba, haya sawa.
Sawa 10 eh?
Sawa, hamna shida.
Basi kama tumekubaliana hicho kitu, tufunge safari twende ukaone, maana tusiongee mdomo mdomo tu hivi kuzuri kuzuri hujafika. Ah ah. Twende pale ukaone, ukatizame, ukaridhike na roho yako.
Okay. Basi sawa.
Hama tatizo.
Hamna tatizo.
Haya.
Ndiyo mzee Momba.
Bwana, kama ulivyoniagizia.
Ehe.
Una vyumba nimtafute mtu nimlete, na mimi nimempata kijana. Nimemleta. Shida ya chumba nikamwambia sio chumba, kuna vyumba. Hata ukitaka 50 vyumba vipo. Ushinde wewe tuko bala Kingwendu. Je, mwenye bando huyu hapa. Bwana mdogo mwenye nyumba ni huyu hapa.
Aha.
Bwana Kingwendu ndio mwenye nyumba mwenyewe na ndio huyu mwenye eneo hili.
Okay, bwana mdogo, chumba kipo na sio chumba kama nilivyokuambia mzee Momba, vyumba vipo. Karibu sana. Sana hapa kila kitu unapata. Usione vyumba vya nje namna hii kwa raha zako, kwa sababu vyumba vya nje ndio unapata hewa nzuri, hewa inapita mpaka ndani. Tena upate shida kusema kwamba umepata raha duniani huko, unaanza kugonga geti, ngo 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 ngo, nifungulieni jamani, nifungulieni. No, direct unapita unaingia kwenye chumba chako unatulia. Umeelewa bwana? Hapa ina shida, muda wowote unajirudia nyumbani kwako saa 8 saa 7 za usiku, wewe unarudi nyumbani. Hapa kuko open of the something, open the free. Sawa bwana, karibu sana bwana.
Nashukuru bwana. Sasa kwanza mimi naomba nikushukuru mzee Momba, bwana Dalali.
Naam.
Kwanza mimi naitwa Kamondo. Umeona bwana? Kwa hiyo nimefurahi sana, umefanya kazi imekuwa nyepesi.
Au sio eh?
Alafu kuja kuna swali nataka umuulize.
Umeona bwana eh?
Hebu muulize swali moja, muulize swali kwanza.
Tena kusahau ndugu yangu.
Swali la muhimu hili.
Maanake kule nilikokuja tumekuja tu kipa. Hivi umeoa?
Ehe, hapo sasa una mke?
Ya, mimi nina mke ndiye.
Una mke na watoto?
Hapana, niko na mwanamke tu nimeoa.
Uko na mke tu.
Ndio.
Hapo sawa. Endelea kujitambulisha.
Endelea sasa.
Kama nilivyosema mimi toka Kamondo na bwana Momba hapa ameniomba bwana, vyumba vipo bwana. Kwa mzee mwenzangu mmoja anaitwa Kingwendu.
Kingwendu.
Umeona bana?
Ukipenda AK Mzange. Mzee Mzange.
Maarufu maarufu sana, anakujua sana huko.
Ndio.
Umeona bwana, akasema sawa. Ila nashukuru sana kulipokea, inaonekana mcheshi sana. Nafurahi sana kiukweli kukujua mzee Kingwendu.
Sana. Mimi mcheshi bwana, nafahamika na kila mtu na sinaga problem na mtu yote, ndio. Bwana, hapa vyumba vipo kama alivyosema bwana mkubwa huyu.
Halafu kingine we, unauona uwanja ndugu yangu? Huu uwanja fuga chochote unachokitaka. Kuku, bata, wewe fuga tu, lakini ujenge bata uweke. Lakini sasa askari unakuwa wewe mwenyewe ndio mlinzi.
Ulinzi wewe mwenyewe.
Hakuna mtu alikusema kwamba kwangu bwana kaondoka. Ah ah.
Yaani hapo unafuga chochote eneo kubwa kwa raha zako.
Kwa raha zako kwa starehe.
Hakunaga tatizo.
Basi mimi nashukuru jamani, Mungu awabariki sana sana mzee Momba. Mimi nakushukuru sana.
Naam.
Sawa, Laila, sasa kitu kimoja. Hapa kodi ya nyumba unalipia miezi 6. 6 months, miezi 6, na kila mwisho wa mwezi unalipa shilingi 20,000. Masuala ya umeme kila kitu haina shida, nyinyi mtalipa ni wenyewe ikifika mwisho wa mwezi. Mambo ya maji, bomba ili hapa, maji yapo hapa, kila kitu kipo hapa. Usione vyumba vya nje ukadharau kwamba labda hapa ni umeme hamna, sina nini. Umeme upo, maji yapo, na ukipata na ngili labda problemu madafu. Maji ya madafu yapo.
Unaangusha kila
Minazi.
Aro hatari.
kitu kaondoka.
Baba. Karibu sana.
Mimi naongea na kila mtu.
Sawa sawa.
Sinaga problem. Kila mtu mimi naongea naye.
Sawa sawa.
Bibi nangu.
Ah, sasa mke wangu. Wakati nani mama watoto Vanessa, wewe unayaonaje haya mazingira ambayo tumehamia, mazingira mapya, eneo jipya? Kwanza mazingira wewe unayaonaje? Mazingira mapya wewe unaonaje kwanza?
Binafsi mume wangu mazingira ni mazuri. Mazingira nimeyapenda.
Ndio bwana.
Na kitu kingine kilichonifurahisha mume wangu, kuchagua nyumba ambayo wapangaji hawashindi nyumbani.
Wacha we.
Yaani najua zile kelele kelele tulizokuwa tunakutana nazo kule sasa hivi potelea mbali.
Sawa sawa.
Tutaishi vizuri kwa amani. Ukienda mwenyewe kazini asubuhi, unaniacha mwenyewe na shida zangu ndani nafanya usafi.
Ndio bwana.
Jioni ukirudi aka tunakuwa pamoja.
Vanessa wangu mimi utanigua. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unavyojua mimi nafanya vitu kwa ajili yako, mama watoto. Mimi nilikuwa naona najisikia vibaya sana. Kila nikirudi mume wangu tuame pambana nipatana na kihela kidogo, vikodi kidogo, kweli tumehama. Wasiwasi wangu ulikuwa ni kwamba je, utapapenda? Lakini mimi nilikuwa sina wasiwasi na hilo sana kwa sababu jinsi nilivyoona tu nikapapenda. Nikasema lazima na mama watoto atapapenda. Lazima mke wangu atapapenda pia. Umeona bwana, lakini pia kingine mama watoto bana, njaa inauma. Afu leo umechelewa kupika. Leo njaa imeamka na hasira inakwangua utumbo kweli kweli yani. Kabisa upike haraka maharage mama watoto bwana.
Mume wangu, jinsi gani ninavyojua kitu gani unataka, kitu gani unapenda.
Sawa.
Mimi tena haya maharage mimi nimeyafanya usiku na ubwabwa.
Oh.
Lakini huu mchana niachie mimi.
Sawa.
Tuna kikanga kidagaa chetu, pembeni vimayai vikachumbari.
Wacha.
Kama unavyonijua.
Una akili sana mke wangu Vanessa. Yaani singekuwa wewe sijui ningemuoa nani.
Wewe usiniambie.
Una akili sana. Unajali mpaka afya ya mume wako sasa hivi. Karibia na kwa kama pita mseto sasa hivi.
Mimi naelewa mbona mume wangu.
Nimeongezeka kilo 8 sasa hivi. Na mpango nitafute dokta wa kufanya surgery nipunguze mwili huu.
Wapangaji. Jamani karibuni sana.
Sana sana.
Kwanza niwaulize swali samani lakini. Je, jinsi mlivyoingia jana na hii leo mlivyoamka, mnaonaje mazingira ya hapa kwenye nyumba yenu?
Kiukweli baba mwenye nyumba, mazingira mazuri, mazingira yanaridhisha, upepo kwa wingi. Mimi binafsi nimepapenda sana.
Ila kwa kweli huko vizuri. Haya na bebe nangu. Bebe nangu. Okay, sasa wapangaji zangu kama ulivyosema mimi ni mcheshi. Sawa? Ila hapa kuna masharti kidogo. Masharti ya kwenye nyumba hayana problem. Masharti yake ni usafi. Nyumba ni usafi bwana. Na nyumba ni choo. Na usafi wa chooni ndio la duniani. Ukifanya usafi chooni unaweza kula ugali hata chooni ukakaa chooni ukala ugali. Au sio bwana? Kwa usafi wa kupiga deki chooni, usafi wa kufanya kufagia fagia uwanja na mambo mengine. Wewe tena mtu mzima siwezi kukufundisha na usafi mwingine. Siwezi kukuelekeza na usafi mwingine. Usafi mwingine unajua wewe mwenyewe. Mambo kutandika kitanda ndani, usafi wako mwenyewe. Hiyo mimi sikufundishi. Au sio wapangaji zangu jamani? Unaona bwana?
Kweli.
Kwa hiyo karibuni sana. Alafu vile vile kama nilivyowaambieni jamani, hapa sio masikini kivile, bomba lipo. Bomba hilo mnalipia kwa mwisho wa mwezi shilingi 5,000 tu kwa raha zenu. Umeme upo. Gerebo gerebo something mega. Kwa mwisho wa mwezi shilingi 10,000 mnalipia umeme. Sawa pangaji zangu? Yaani ni tele bilie, kama mtaishi hivyo tutaishi vizuri sana kwa raha zetu kama mtafata masharti ya nyumba hii. Tumeelewana vizuri? Ehe, karibuni sana tena sana tena sana. Hapa kama mtakuwa na problemu yote, ukisikia kwamba una malaria, malaria imenibana mme wangu. Malaria, usisite kuja kuniamsha hata saa 8 za usiku. Baba mwenye nyumba, mme wangu amebana na malaria. Mimi ninaamka, tunasaidiana, tunampeleka hospitali. Tushirikiane kama ndugu. Sawa?
Mama nyumba, kwa kweli sisi tunashukuru sana.
Ndio.
Hata juzi nilipotoka hapa nikaenda nikamwelezea mke wangu. Nikamwambia mtoto tumepata nyumba. Lakini baba mwenye nyumba ni mcheshi, anaonekana mcheshi kweli, yani akafurahi sana.
Sana.
Kwa hiyo jana alipokuja akakuona akasema, kweli Kamondo mume wangu, baba mwenye nyumba tumepata.
Ndio.
Mcheshi kweli yani. Kwa hiyo ni kweli sisi tunafurahi sana bwana. Tunafurahi sisi kwa nyumbani hapa. Wala usijali.
Na vile vile twende kwenye udugu wetu. Sisi tumekuwa kama ndugu, si ndio?
Sawa sawa.
Ukiwa umekwama labda bahati mbaya, umeishiwa chumvi, mboga imepungua chumvi, imepelea. Umeona kama imepelea, usisite kuja kunigongea hata usiku wa manane. Baba mwenye nyumba, samahani, chumvi imepelea. Nakupa chumvi. Na mimi vile vile siku yoyote, Mungu si asumani. Nimeishiwa chumvi. Mama usininyime chumvi. Na mimi napenda chumvi. Napenda chumvi mimi mwenzenu. Mboga zima ikolee chumvi. Nalamba na nne kwa chumvi eti chumvi. Nalamba chumvi. Yeah, na bebe nango.
Sisi ni kama ndugu.
Ndio.
Kwa masuala ya kuombana chumvi ni vitu vya kawaida bwana.
Ndio maana.
Ukitaka chumvi, kama huna chumvi, mkweo wako mkweo anakupa. Na yeye akiwa na shida na chumvi mkweo, ukomba wewe sio shida, vitu vya kusaidiana vitu vya kawaida.
Chochote kilichopelea ndani ya nyumba. Ukiona kwamba hapa kuna kitu kimepelea ndani ya nyumba, haina shida, tunaombana, tunapeana. Ndio maana yake. Sisi wa Tanzania bwana, sisi wa Bantu tumeshazoea kupeana, tumeshazoea kusaidiana. Au sio mwanangu?
Sawa.
Habari ndio hiyo. Siku kwa siku mimi nimechoka, mimi sina mke. Mimi sina mke, mimi niko bachelor. Baba mwenye nyumba wenu, sina mke. Sometime nimechoka kupika. Mama nipikie. Haya, akinipikia kuna ubaya?
Ah, huyu ni mwanao kabisa huyu.
Sasa je?
Sana mwanao kabisa.
Huwezi ukamuhisi kwa sababu kwanza mimi mtu mzima.
Sawa.
Mambo yashapita na wakati.
Sawa.
Basi ni hayo wanangu, tumetengeneza ule udugu na kuwekana sawa. Mama usisite kunipa kama kuna chochote imepungukiwa, sawa eh?
Haina shida babangu.
Ndio maana yake. Nipe, nakupa, tupeane. Tupeane jamani, tusinyimane, kunyimana ni dhambi. Tupeane, angu. Ndivyo ilivyo. Kama walivyoimba Tonga Pepeta. Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana. Ai, haina maana kunyimana, mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haina maana.
Yeah, haina maana. Ila kwa kweli, habari ndio hiyo. Lazima tupeane. Ishi ni kama nyumbani.
Tunashukuru sana mzee, tushafika tayari.